Mada ya leo itakuwa ujue umuhimu wa kutoa sumu mwilini, yani detoxing. Uko nami Professional Sport Nutritionist Mbaraka Mbwambo. Je, unajua unapoumwa maradhi baada ya kupata matibabu yanakwenda wapi? Pindi unapokunywa dawa, vimelea hubadilishwa katika ini na kuwa katika sehemu ya kinga kupambana na maradhi hayo. Ini hubadilisha zile dawa na kemikali zingine kuwa ni sehemu katika matumizi ya mwili. Pamoja na hayo, ini hudili na kuchuja vyakula vya aina zote vinavyoingia katika mwili pamoja na vimiminika vya aina zote kabla ya kwenda kwenye figo. Viko vyakula vya aina tano ambavyo ni hatari na kusababisha ini kuwa na mafuta: ice cream, dona vya kukaanga, hamburger na vinywaji vitamu. Unazijua dalili za kuwa na shida katika ini? Hii ni mojawapo: kuwa na maumivu makali upande wa kulia chini ya tumbo, pamoja na uchovu wa mwili usioisha mara kwa mara, kuwa na homa za nyakati na kuwa na macho ya njano. Hizi ni dalili hatarishi kabisa za matatizo ya ini, na zipo nyingine nyingi ambazo unaweza kujionea katika picha. Pamoja na hayo, unaweza kuwa na matatizo ya figo kama haujalitibia ini lako, kwa sababu ini lisipokuwa salama na figo haitakuwa salama. Hizi ni stage mbalimbali za ini ambazo mwisho hupelekea kuwa na Cancer. Hivi ni vyakula vyepesi vya kuweza kula kupambana na matatizo ya ini, na hii ni dawa maalum kabisa ya detoxing itakayoweza kukusaidia kuondoa matatizo ya ini. Ini salama na ini ambalo si salama. Kwa nini usiwe na ini salama na unaweza kupata dawa ya kukutibu kupona kabisa? Hii inaitwa Detoxify. Karibu sana Muba One Fitness Center. Uko nami Professional Sport Nutritionist Mbaraka Ushauri wa kitaalamu na masuala mengine yanayohusiana na afya ya mazoezi pamoja na lishe. Karibu sana.